Elimu yangu ya sekondari Kibaha Secondary School. Sisi ilikuwa ni intake ya tatu na mwaka 67 na ndo shule ilifunguliwa rasmi. Kwa hiyo nimesoma toka 67 mpaka 72. Na nimemaliza form 6 moja kwa moja jeshini. Kwa hiyo mimi wanasema nimelelewa na taasisi labda niseme mbili sijui. Wazazi wangu mpaka form 6 ni wazi kuna shule, sijui kuna unapelekwa kanisani, unabatizwa. Kwa ni wazazi, jeshi. Ndio walezi ndio wazazi wangu wawili. Na baadaye ndio nikaazimwa nikaenda Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kama managing director. Baadaye nikaenda nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, alafu nikaenda Mtwara. Toka Mtwara nimemalizia utumishi wangu kama mkurugenzi mkuu wa EPZA. Kwa hiyo kifupi sana, that is my life cycle. Sasa nimesema hayo mawili, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo nadhani katika yale ambayo mazuri kama watu wanaona, mimi nasema kuna taasisi mbili. Wazazi wangu of course na shuleni huko si kama na jeshi. Kwa hiyo nilipoanza kuonekana sasa nimekuja huko NDC na wapi, yote niliyofanya kwa kweli ni mazao ya, tunasema ni matokeo ya kazi waliofanya hao. Baada ya kumaliza utumishi ni wazi bado naendelea kutumika ninapohitajika. Lakini kubwa mama sema ni moja ambalo sasa hivi linani nalifanya kwa semeje, kwa furaha, kwa kupenda kabisa, ni kwamba ninapohitajika nakwenda kama mkufunzi Chuo Kikuu cha Jeshi, National Defence College. Napohitajika na kwenda kama mkufunzi kwenye Institute of Directors ambayo inatoa mafunzo kwa viongozi wa makampuni, mashirika, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni board secretaries, board chair, CEOs, watu kama hao. Alafu na sasa hivi napohitajika vile vile nakwenda kusaidia mafunzo kwenye chuo cha Mwalimu Julius Nyerere Leadership School Kibaha cha chama. Kwa hiyo bado nawajibika serikali nikihitajika, chama, jeshini, kokote. Kwa hiyo nashukuru bado nina afya ya kuweza kufanya yote. Na unajua kufundisha, uzuri mmoja wa walimu ni kwamba lazima usome. Lazima ufanye research. Kwa hiyo kweli ina keeps me active. Unajua pengine ni mtu unapoangalia nyuma ndio unajua kwamba kumbe uongozi wangu ulianzia hapa. Sasa nitarudi toka middle school. Labda kiranja wa darasa, sijui timekeeper, kiranja wa bweni, captain wa mpira. Form 5 na 6 mimi nilikuwa ndio captain wa timu za mpira wa miguu kwa Dar es Salaam na Pwani. Alafu niwazo naingia jeshini. Jeshini sasa kule ni kiwa officer moja kwa moja ni kiongozi, na kwa train kwa kiongozi. Kwa hiyo nishakuwa platoon commander, nishakuwa company commander, nishakuwa mkubwa kwenye vitengo. Mimi nimefanya kazi kwenye taasisi za kiufundi za viwanda vya jeshi. Kuna kuwa na nafasi za uongozi. Nimeenda kuwa sasa kutoka nje ya taasisi, nimeenda kuongoza NDC, hiyo ni taasisi ya kitaifa. Alafu mkoa ni dhamana kubwa sana, ni kinakatwa kipande cha Tanzania, unasema wewe sasa ndio rais anakutegemea wewe, angalia hapa kila kitu. Na sheria inasema hivyo kwamba the regional commissioner shall be the principal officer of government in the region, and all functions of government in the region shall be done by or through the regional commissioner. Kwa hiyo ni mwakilishi wa rais kweli kweli, ni dhamana nzito sana. Na kwangu ilikuwa mtihani kidogo, kwa sababu kwanza ilikuwa mara ya kwanza kuchukua nafasi kama hiyo ambayo na dhamana ya kiutendaji, utawala kama mkuu wa serikali, lakini vile vile chama na watu, taasisi, kila mtu pale yuko hakuna kisichokuhusu unapokuwa mkuu wa mkoa. Na mimi sikuwahi kuwa na nafasi kama, sikuwahi kuwa DC, sikuwahi kuwa, kwa hiyo palikuwa parefu kidogo na mkoa ulikuwa mgumu.
Kigoma kwa sababu ya mpaka yetu na Burundi na Kongo, unajua matatizo ya wakimbizi, kwa kiusalama na changamoto. Kimaendeleo vile vile kwa sababu ya unaweza kusema historia. Upande makusudi, wakoloni kwa makusudi ya kujenga shule Kigoma. Wala sio bahati mbaya. Kigoma, Mtwara nimekuta hilo wanafanana. Kwamba kwa makusudi, kwa kukusudia kabisa hakujenga shule. Kwa jengea. Nadhani kwa kusini kwa kama kuwaadhibu kwa ile majimaji, nadhani kwamba waliacha. Lakini vile vile wapate wafanyakazi wa kwenda kufanya kazi Mikonge. Kwa hiyo tengeneza umaskini tu. Kigoma nayo hivyo hivyo kwamba waliona watu wanaweza sana, wanaweza kufanya kazi, wako organize. Kwa hiyo hao watu hatari wakiendelea. Kwa hiyo didimiza maendeleo yao. Na kwa hiyo na ukisoma mfano kwenye historia ya harakati za uhuru chama cha tano, utakuta makatibu wengi, wanaharakati wengi walitokea Kigoma. Wengine walitokea kule, wengine wakaja Dar es Salaam hapa. Inaonekana watu kama fulani jeuri hivi, hawajali. Na moja ya maelezo ni kwamba unajua Kigoma toka zamani hawajafika watu wa koloni, ilikuwa na uchumi unaojitegemea. Walikuwa wanafanya biashara international. Unaweza kusema biashara haramu, sijui watumwa, lakini kwa biashara, unafika biashara. Na dola zimefika nani kule miaka mingi kabla tujawa na dola huko kwingine. Hizo dola ya Marekani. Kwa walikuwa na uchumi ambao hautegemei ajira ya kwenda kufanya kazi serikalini au nasema nao walifanya makusudi. Na sehemu zote mbili nilizokwenda ilikuwa zote, ukiacha hiyo kwamba hawakujengewa shule, miundombinu ilikuwa hafifu. Kama Kigoma ni ile reli tu, ukiacha reli walikuwa wameacha. Halafu yote imepata misukosuko kutoka nchi jirani, Kongo, Burundi, huku Mozambiki. Kwa hiyo alafu kukapatikana gesi kule, nayo ikawa tena badala ya baraka wengine wakataka kuifanya iwe balaa. Lakini basi nimejifunza mengi nikiwa huko.
Na labda kana umehudumu katika mikoa miwili migumu sana na hizo changamoto zake. Sasa ni namna gani wewe uliweza kufanikiwa kuisimamia pamoja na hizo challenges zilizokuwepo? Lakini mbili pia, was it by coincidence kwamba wewe unapangiwa ile mikoa migumu ile au ilikuwa inatokea tu?
Kwa hilo la pili nadhani inabidi waulize waliofanya uamuzi huo. Mheshimiwa Rais Kikwete mara zote ni yeye. Na unapokwenda anakueleza, anakupeleka huko, lakini ya muhimu kabisa 1 2 3. Mfano ya Kigoma niambia kabisa kuna changamoto ya usalama na changamoto ya maendeleo. Hakuna sababu kwa nini Kigoma iwe nyuma. Ina potential kubwa sana. Kwa hiyo nakupa hiyo. Na hata jeshini wao wanaambiwa kesho tunaingia Kampala. Hiyo ndio jina wanayosema. Sasa wewe mtekelezaji, wewe ndio you work out the details. Lakini ameshakupa mission. Kwa mission ilikuwa mbili. Moja, usalama Kigoma. Ya pili, maendeleo ya Kigoma. Basi. Sasa nakwenda na assess, nishafanya assessment kwa malezi niliyopata jeshini. Sasa unamrudishia mkubwa kwamba katika ulionituma kuna hali hii na kusudia kufanya 1 2 3 hivi hivi hivi. Basi anasema go ahead, ndio naweza kutekeleza. Na kwa Mtwara hivyo hivyo, kwenda Mtwara sema na kuhamisha sasa kwenda huko. Mambo makuu matatu. Ya kwanza, kuna uwekezaji mkubwa unataka kuja wa yule Dangote, kiwanda cha simenti. Hakikisha anapata kiwanja kile na ujenzi unaanza. Ya pili, tumegundua gesi huko. Sasa wewe umepata mafunzo ya teknolojia na nini, mtaalamu, uende kule uona, tumia maarifa yako, ushauri tunafanya nini na gesi. Lakini nyingine, kwa sababu ya hiyo gesi, Mtwara itakuja kuwa kitovu cha maendeleo ya viwanda kwenye nchi yetu au Afrika Mashariki. Sasa nenda kaandae mpango wa kuendeleza Mtwara, isije ikawa Alitoa mfano, alitumia neno, alisema isije kawa kama Manzese moja ni kubwa tu, mji unakuwa hauna mpangilio. Kwa unakwenda una matatu hayo. Na sasa hayo ni mahususi. Unajua unapokuwa kwenye nafasi kama hii lazima ufanyie kazi mambo matatu. Kwanza sheria inasema wewe kama mkuu wa mkoa una majukumu gani? Hayo ni ya kisheria, lazima ufanye. Ya pili kuna matukio. Sasa hayo yapangwi, wakubwa wapangwi, yanatokea. Hayo lazima uyakabili. Ya tatu ni maelekezo. Inaweza kuwa maelekezo ilani ya chama, inaweza kuwa mahsusi kama nilikuwa napewa. Yanaweza kuwa ya mara kwa mara. Sio kama nilipewa wakati unakwenda kuna 1 2 3, lakini mengine yanatokea tu. Wakati unatokea unaambiwa ufanye 1 2 3. Sasa unafanya yote hayo. Nimewezaje hayo kufanya yote hayo? Kwa kweli niseme moja tu. Mafunzo yangu na malezi yangu kama afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hiyo haina siri kabisa. Na inakujenga nini? Najua Jeshi la Wananchi wa Tanzania unapokula kiapo, ukiwa private au tukiwa ofisa, tukishakula kiapo kuna tamko la mambo manne makuu ya mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, toka afisa mpaka private. La kwanza unasema ni kama kiapo cha mara ya pili, uaminifu kwa nchi yangu. Ya kwanza kabisa, kama siku zote kuwa mwaminifu kwa nchi na amiri jeshi mkuu. Ya pili, lazima uwe pamoja na uaminifu uwe na utii. Sema utii ndio inakudefine wewe kama kiongozi, kama kwa kweli huna utii wala hata hutaki kupewa madaraka au kupewa ujemadari, hufai kabisa.